Kilichojitokeza jana actually sio tishio la kiusalama wa mtandao wa Tanzania. Kilichotokea jana ni watu ambao akaunti zao zimeingiliwa na kuwekwa taarifa potofu. Sasa zile ni akaunti binafsi ambayo hata mimi ninayo, Savela anayo na mtu mwingine anayo, na sisi ndio tunaozi operate. Sasa ni lazima Watanzania tutofautishe. Usalama wa mtandao Tanzania ni kitu kingine, na akaunti ya mtu binafsi na kile anachochapisha kwenye mtandao hiki ni kitu kingine. Muhimu ni kwamba baada ya kutokea yale tumechukua hatua. Sasa usalama wa mtandao wa Tanzania uko sawa sawa. Tulichokifanya tangu jana kwanza ni kufuatilia zile akaunti. Tunajua kuna akaunti ya jeshi la polisi, kuna akaunti ya TIC, kuna akaunti ya Airtel, kuna akaunti ya kuna waandishi wa habari, kuna yule Odemba wa Star TV, nimeona na akaunti zingine zingine. Wahalifu wameingia huko, wamechapisha taarifa potofu zenye kuleta taharuki. Tunawatafuta na niwahakikishie tutawapata, kwa sababu kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya TCRA pale, hakuna namna ambavyo tunaweza tusimpate mtu. Litakuwa swala la muda tu. Hatukukupata leo, tutakupata kesho, tutakupata kesho kutwa, tutakupata wiki ijayo. Kosa la jinai ni kosa la jinai tu. Wamekwenda wamechapisha taarifa zisizokuwa sahihi, waliohusika kwenye hii kazi tutawatafuta, na tukiwapata tutawajulisha wananchi. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao, ukithibitika, ukikutwa na hatia ya kuchapisha taarifa zisizokuwa sahihi, adhabu zake zimeelezwa: faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania wale ambao wanajihusisha na upotoshaji mtandaoni, acheni, tutawafikia. Msipoacha tutawafikia na tutawafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Na mimi niwaambie, hakuna kitu kinasikitisha. Hawa vijana wengi wanaofanya matukio haya tunawapata, tunawakamata. Ukimpata unamkuta kijana miaka 14, 15, 16, vitoto vidogo vidogo vimetumwa na watu wenye malengo yao mengine ya kihalifu. Sasa niwaombe vijana, na wengi sasa ni wanangu sasa, acheni kutumika kufanya uhalifu mtandaoni, kwa sababu mtafikiwa. Ukikamatwa, kesi ni ya kwako wewe, anayekutuma hata kuwepo, utabaki peke yako. Na niwaombe wazazi, wakatazeni vijana kutumia vibaya mitandao. Tufanye matumizi sahihi ya mitandao. Tutumie mitandao kutengeneza biashara. Vijana watumie mitandao kujifunza, kuwasiliana na kufanya mambo mengine ya maana na ya maendeleo ya kusaidia ustawi wa jamii, na sio kufanya uhalifu. Ukifanya uhalifu, tutakutafuta, tutakupata, tutakukamata, tutakufikisha mbele ya vyombo vya sheria, utahukumiwa, utafungwa. Serikalini sasa hivi na vyombo vya dola tumechoka kuwa na vijana wale vijana wadogo wadogo unawakuta pale vimekaa vinalia, mimi nilitumwa, nilikuwa sijui nini na nini. Acheni watoto, acheni vijana wangu, acheni kutumia mitandao vibaya. Wanao watuma kufanya hivyo wanawaponza. Kwa hiyo kilichojitokeza jana ni hicho, kwamba ni akaunti za watu ndizo ambazo ziliingiliwa, lakini tukagundua kwamba pia kuna wahalifu ambao wamekwenda kutumia majina ya taasisi ama watu wanaoaminika kuzalisha, wanasema wanafanya impersonation. Yani mimi naitwa GERSON MSIGWA, anaandika GERSON MSIGWA, ile a ya mwishoni kule anaongeza a mbili, Msigwa. Sasa mtu ukiona haraka haraka unajua ndo mimi, alafu anachapisha maudhui yake potofu au yanayoleta taharuki. Hao na wenyewe tutawafikia. Bahati nzuri mamlaka yetu ya mawasiliano wanafanya mawasiliano na wao watu wa huduma, Instagram, Facebook, X na wote wanatoa huduma za mtandaoni. Tutawafikia, tutawapata. Acheni, msifanye hivyo. Nchi hii ina sheria zipo, na sheria ni msumeno, zinafanya kazi. Na naomba nitumie nafasi hii pia kuwaomba taasisi mbalimbali ambao tunasimamia hizi akaunti. Kama alivyosema Magingira, 90% ya ajali ama athari zinazotokea za kimtandao zinatokana na uelewa mdogo wa watumiaji wa hii mitandao.
Naomba watu wote ambao tunashikilia akaunti za serikali na za taasisi mbalimbali tuongeze umakini. Wafuateni wataalamu wa TEHAMA wawaelekeze namna ya kuweka njia za kiusalama na namna ya kutumia ama kuchapisha machapisho kwa usalama kwenye akaunti hizo. Tumegundua wengi hawajaweka hizo tahadhari za kiusalama. Wengi akaunti zao zile namba za siri, zile taarifa za siri, password ziko wazi. Na kwa taasisi za serikali unakuta baadhi, pengine mtumishi alikuwa pale anasimamia hiyo akaunti, amehama, ameondoka, ile password anaifahamu, amekwenda huko, amekuja mwingine, password anaifahamu, ameondoka, amekuja mwingine na password hazibadilishwi. Sasa hawa watu wa TEHAMA wana namna ya kuwaelekeza, twendeni tukawaulize, tuzingatie maelekezo yao ili tuwe na akaunti zenye usalama na ambazo haziwezi kutumiwa na wahalifu kufanya vitendo vya kihalifu. Serikali imechukua hatua mbalimbali za kuhakikisha usalama unakuwepo. Kwanza nimeitaja sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, the Cyber Crime Act ya mwaka 2015. Tumetunga sheria ya mamlaka ya serikali mtandao ya mwaka 2019 na kuandaa sera na miongozo mbalimbali ya kutuongoza na kusaidia kuhakikisha usalama wa taarifa za serikali na taarifa binafsi unazingatiwa. Sheria hizi zinatungwa na kuwekwa ili kudhibiti matumizi ya mtandao kiholela, hasa kwa sisi ambao tunatunza nyaraka za serikali, kuweza kutuweka katika mstari unaozingatia maadili na kanuni za utumishi wa umma ambazo tumeapa kuzitekeleza muda wote tuwapo kazini. Ndugu zangu watumishi wenzangu, sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019, sera na miongozo ya mamlaka ya serikali mtandao inatuelekeza kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa watumishi kuhusu usalama wa mitandao miongoni mwa mambo mengine. Mafunzo haya ni muhimu na yanalenga kuboresha utendaji kazi wa wizara na yatasaidia mitandao ya umma na taarifa zilizomo katika mitandao hiyo ziendelee kuwa salama kwa maslahi mapana ya taifa letu na kwa manufaa ya rejea ya baadaye kwa vizazi vijavyo na Watanzania wenzetu. Mafunzo haya tunayoyapokea yanafanyika ili kuziba pengo lililokuwa katika matumizi salama ya mtandao na shughuli zetu za kila siku, hasa kwa kutambua kuwa shughuli zote za wizara kwa sasa zinatekelezwa kwa mtandao. Naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kumpongeza kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA cha wizara kwa kusimamia na kutekeleza shughuli za kitengo na kuona umuhimu wa watumishi wa wizara kupewa mafunzo haya.
Mafunzo haya ni muhimu kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa part ya cyber security framework. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo watumishi ili kuweza kupata basic skills za usalama wa mtandao na kuweza kujikinga dhidi ya uhalifu wa mtandao. Mafunzo haya ni mmoja ya hatua kubwa inayopaswa kufanyika kila mara kwa watumishi ili kuongezea uwezo wa kukabiliana na uhalifu wa mtandao. Kwa maana hiyo, cyber security awareness is the key towards implementing cyber security framework. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na lengo hilo la kuhakikisha kwamba watumishi hao wanapewa mafunzo, sheria ya serikali mtandao namba 10 mwaka 2019 katika aya ya 44 inaelekeza kuwa kila taasisi kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo ya usalama kwa matumizi kwa watumishi katika mahala pao pa kazi. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yanaifanya wizara yetu kuendelea kutekeleza sheria hiyo. Aidha, mafunzo haya ni utekelezaji wa mpango na bajeti wa kitengo, yani MTF 24-25, ambapo kitengo kilipanga kuimarisha usalama wa mtandao wizarani, yani to enhance cyber security by June 2025.